Kusitua kwamba we mwanangu niliyekukomboa kwa damu ya thamani kwa jina la Zumaridi, nielewe mimi siji kwa mawazo ya mwanadamu. Na maana kila mtu alikuwa anaiangalia hiyo siku na tarehe hiyo. Sasa Mungu hawezi akaja kama siku ya harusi ya kibinadamu. Mungu anakuja kama msiba. Ndiyo maana halisi ya ujumbe wa kwanza analitaka kanisa. Ndio maana tusiangalie yaliyopita, tuangalie yale yanayokuja. Tuangalie yanayokuja. Amesema kwamba nakuja, natembea, hiyo ni hatua yangu, tayari nakuja. Waambie kanisa wanisubirie. Na haya yote yaliyopita aliyasema kwamba lakini nawapa angalizo, mimi ni Mungu, ninaweza, lina maana nikavuta muda, nikivuta muda msitetereke. Aliyasema hapa kwamba nikivuta muda naomba muwe na subira, msianguke kioo kwa sababu nimevuta muda. Sasa na kweli amevuta muda, ameleta tena ujumbe, tusiwe na mashaka. Yeye aliyesema atatenda na tena atakuja atende. Kama alisema kwamba na maana nyie hamuwezi, na maana mkapata madhara. Alitamka huyo huyo aliyesema kwamba nitatenda ndani ya mwaka huu, hakuna aliyekumbwa na madhara. Kwa nini? Mungu aliyetamka ndiyo ametulinda, ndiyo ametushika, ndiyo ametuatamia Zumaridi mamlaka ya Bwana. Huyo ndiyo ametuma ujumbe, waambieni nakuja, mimi niliyeyatenga na dhoruba ninakuja. Wasidhani kwamba mimi nimechelewa, wasidhani kwamba mimi nimesahau. Wapelekee tena ujumbe watoto wangu, na maana niliyowakomboa kwa damu ya thamani, wakumbushe sijasahau, nitatenda. Kama alisema kwamba hatutazulika na kweli ametulinda, basi huyo huyo aliyesema atatenda, kama kwenye kuzulika ametenda, hatukuweza kuzulika na ametenda tujazulika, huyo huyo ndiye aliyesema kwamba ndani ya mwaka huu lazima nitatenda, ila wakati haujafika. Hebu naomba unisikilize. Aliposema kwamba hamtazulika, alisubiria wakati wa kuzulika ufike ili aonyeshe kutokuzulika. Ulipofika wakati wa madhara, akasimama kuzuia madhara, maana alitamka neno lake, wale wanichao hawatateketea, hawatapatwa na madhara. Ulipofika wakati wa madhara, akalisimamia tamko lake, na ndio maana tuko salama. Haleluya! Sijui unanipata au unanielewa au unanisikia bado hujanielewa. Alisimama kwa ajili ya siku ya madhara kulithibitisha neno lake aliyolinena, na kweli hakuna aliyepatwa na madhara. Huyo aliyezuia madhara, huyo ndio ametuma ujumbe, waambie uzao wa kwanza wawe na subira, linakuja, linatembea kama hatua za kitoto, linakuja, litatenda ndani ya mwaka huu. Haleluya! Kwa hiyo usiangalie sasa kama mwanadamu tu waka anapitiliza siku ya kuzaa, kwa nini Mungu asipitilize? Hata wanadamu nakwambia, mwanamke kubeba mimba akapitiliza, hiyo ni fumbo, na kuzaa kwa wakati ni fumbo. Lakini kuna wanawake wengine wakipitiliza Njia ile original. Mtoto hawezi akafia tumboni. Hana malazi nakwambia. Mtoto hawezi akafia tumboni. Kama mwanamke anapitiliza majira ya kujifungua, basi huo ndio mfano. Jifunze kwa haya. Siku na mama ulizodhani zimepitiliza, lakini Zumaridi lazima atende, lazima atende, lazima mwanamke ajifungue. Haleluya! Unaleta mchezo nini? Kuna Mungu anayeishi nakwambia. Lazima mimba izaliwe mtoto wa kiume, mataifa washuhudie mtoto aliyezaliwa katika nchi ya Tanzania. Haleluya! Kuna Mungu mwenye maarifa bana. Wewe na maarifa ni mtoto wa tai. Jifunze kwa mwanamke anayepitiliza majira ya kujifungua. Kuna wengine wanajifungua tu. Haleluya. Maana kuna wanawake wengi walikuwa wamebeba mimba kule mataifani. Na mimi nina mimba ya kinabii, na mimi nina mimba ya kinabii. Huu mwezi anajifungua, huu mwezi anajifungua. Haleluya. Lakini wale watoto wamefia tumboni, amebaki mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Lazima mtoto atazaliwa. Haleluya. Kwa simama imara, tuna Mungu anaishi. Usiteteleke, mimba ya Zumaridi iko pale pale, mtoto wa kiume atazaliwa na ataenda kusimama juu ya mataifa. Haleluya! Nisikie watu wanapiga kelele za shangwe ndani ya hekalu. Amina, haleluya. Niseme nisiseme? Bado na kazi ya unabii wa kwanza. Sasa, na ndio maana wewe unayesubiria kubeba mtoto usianze kulia, mbona amechelewa kujifungua. Nimekutolea fumbo halisia kwa mwanamke anayepitiliza. Wewe usianze kulia, mimba haijatoka, mtoto atazaliwa, nakwambia wewe. Na maana tunza tu zawadi ya kumzawadia mtoto. Mtoto yuko pale pale ndani ya mwaka huu anazaliwa. Wakati mwanamke anapotaka kujifungua, sio kuna mashimba shimba. Huo wakati umepita ni wa mashimba shimba. Haleluya! Ni wakati wa mashimba shimba. Mwanamke ambaye hajaelewa vizuri mashimba shimba anaweza akasema kwamba ni uchungu wa kujifungua, lakini Zumaridi anasema wakati wa mashimba shimba umepita, unakuja sasa uchungu halisia na kwenda kujifungua. Mtoto wa kiume anakwenda kutenda. Wakina mama mpo, yale yote yana maana katika roho, ila wewe umeshapaa mtoto wa tai, umeshaelewa kwamba mashimba shimba ni maana yake ni nini, uchungu unaokuja maana yake ni nini. Kwa wakati uliopita sio wakati wa uchungu, wewe alikuwa ni wakati wa mashimba shimba, sio wakati wa uchungu. Wakati wa uchungu sasa Bwana ameutabiri, uko mbele unakuja, uko mbele unakuja. Haleluya! Usitetereke. Barikiwe sana watumishi wa Mungu. Mmenielewa watumishi wa Mungu maana hiyo?
Analituliza kanisa lisibae. Sasa mbona jifungui? Alisema ndio mwezi huu. Kuna siku za kupitiliza. Kwa kipitiliza tarehe usianze kulia sasa itakuwaje? Usiwe na pressure kwenda na maana nani leba na kwenda kufanyiwa operation. Hapana, tulia, mtoto atazaliwa. Kwa maana unabii wa kwanza Mungu analitaka kanisa lisiwe na hali ya kutetereka. Nimekutolea mfano wa mwanamke kibinadamu. Bwana tunasubiria na maana mtoto kuzaliwa katika nchi ya Tanzania, mtoto mzuri wa kiume wa kutazamwa na mataifa. Kwa mimba iko pale pale na mtoto atazaliwa na kila mtu atamuona. Bwana anasema tulia, acha na maana kutetereka kanisa. Kama aliyosema Bwana yametimia, daili litatimia. Na ndio maana amekuja kukazia, waambie uso wangu wa kwanza sijasahau, lazima nitayatimiza haya ndani ya mwaka huu, na atafanya. Mungu ametulinda mpaka na mali zetu. Hayo yanatosha kukufanya uamini kwamba una Mungu. Na haya na maana umekuwa salama, kwa sababu Mungu aliyekuumba alikujuza, na kweli bado unaishi, ndio umeshuhudia. Huyo aliyekulinda ndiye aliyesema kwamba ndani ya mwaka huu atatenda. Wewe usihesabu hizo siku zilizopita, endelea kufuata tamko tu, shika tamko. Sasa watu unataka kuacha tamko, unashika siku. Shika neno la Mungu. Siku zinapita, shika neno, usiangalie majira. Majira yanapita, mwangalie yeye asiyepita alichokisema. Sasa unaanza kutaka kutetereka kwa sababu ya majira yamepita. Na ndio maana yeye anasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita. Wewe shika alichokitamka Zumaridi kwamba ndani ya mwaka huu anatenda, shika hilo, mambo mengine yaache yapite. Ukifanya hivyo utakuwa na nguvu ya imani ya kutosha, na tena utakuwa na subira ya kutosha ndani yako, na wala hautayumbishwa na kitu chochote, asema Bwana majeshi. Ujumbe wa Neema Julia anasema hivi, ndio maana aliona shamba, anasema haiwezekani, shamba langu nimelihangaikia kwa gharama kubwa. Nachukua vipengele muhimu ili uelewe na kazi ya leo. Lakini aliona wanyama wanatoka ndani ya kichaka, wanataka na maana kwenda kuharibu mazao, lakini yeye akamsikia Bwana wa mazao, anakataa kwamba mazao haya sitaruhusu wanyama wayaharibu.
Nyamaza kimya, tena roho ya uharibifu ya shetani itawaharibu wanadamu. Ili wasiharibie wanadamu, Mungu yuko macho, ametuma ujumbe, na maana amesimama na atatenda ili mazao yake yasiangamie. Mazao ni wanadamu wanaoishi duniani. Kuharibiwa mazao, watu hawatendewi haki. Dunia imejaa dhuluma, dunia imejaa uongo, watu hawamwogopi Mungu, watu wanaishi kwa hiana, watu wamejaa viburi. Sasa Mungu asipojifunua katika uso wa dunia, haya hayawezi yakatoka. Na yeye amesema kwamba shamba langu nimeliandaa kwa gharama kubwa, hataki kumwona mnyama. Sasa wa kumtoa shetani ndani ya watu ni nani kama sio Mungu? Sasa kama ni Mungu ndio wa kumtoa shetani ndani ya watu, lazima Mungu atende, watu wamtambue Mungu amerudi, ndipo waogope. Shamba ni dunia, mazao ni wanadamu, na ndio maana amekuja katika shamba lake, aliwapanda wanadamu wazae matunda yapasayo toba. Kwa sasa wanazaa matunda yaliyooza, na amekuja kuvuna mazao yake, ameyakuta na maana yanazalia matunda yaliyooza. Matunda yaliyooza ni uovu unaofanyika hapa duniani. Hawezi akawapeleka watu kwenye ufalme wameoza kwa tabia, kwa matendo, kwa dhuluma, kwa hiana. Lazima Mungu aikomboe dunia na watu ili waache dhambi. Lazima Mungu aonyeshe uso wake ili watu wageuke, waache mabaya, ndipo waanze kuzaa matunda yapasayo toba, ndipo Mungu anaanza kuvuna. Sasa bado analiandaa shamba. Wanyama wakali ni zile tabia mbaya zinazoendelea hapa duniani. Watu wamejaa uongo, ukweli wanaopindisha, na maana uongo unasimama kuwa kweli, halafu kweli inafichwa. Bwana majeshi amekuja kutoa hiyo roho ndani ya ulimwengu. Hiyo sio pando lake. Ndio maana ya ujumbe huo kwamba shamba langu nimelikomboa kwa gharama, sitaruhusu mnyama. Mnyama ni roho ya shetani, ni roho ya uharibifu. Mungu ndo anadili naye. Shetani hakai kwenye nguzo, shetani anakaa ndani ya watu wanaofanya uharibifu. Amekuja kwa watu hao wasiendelee kuichafua dunia. Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu? Shamba ni dunia, mazao ni wanadamu. Wanadamu wanapokengeuka hawazai matunda ya kumpendeza Mungu, ni matunda yameoza. Kama kibinadamu huwezi ukanunua tunda limeoza, unataka matunda mazima, na Mungu hawezi akampeleka mtu mbinguni ameoza kwa dhambi. Ili watu waepuke dhambi, waache uongo, lazima Mungu ajifunue ndani ya mwaka huu, aondoe roho ya uharibifu na kupanda roho ya haki. Tunaenda sawa sawa, tunaenda pamoja tumisho, tunaenda sawa sawa. Ujumbe wa tatu wa Penina Fabian tena amekazia sana, japokuwa kabla Na mchanganyiko anaya chomoa kaunyoya kamoja, mtumishi wa Mungu hataki kuliona. Wacheza kamari wamejaa wengi sana, wanatembelea magulio. Wanakwambia ukiweka hapo utaliwa, ukiweka hapo utaliwa. Hataki wacheza kamari katika gulio lake. Tena ana hasira na wacheza kamari, ana hasira na watu wao. Dunia imejaa wacheza kamari. Nawazungumzia na maana soko, nazungumzia dunia. Anawatafuta wacheza kamari. Wengine wanaibia watu na mikanda. Hii mikanda ya tambi. Meza yake ni nini? Ni gazeti. Fika pale anaweka gazeti, anafungua mkanda wa tambi, anaviringisha, anamwambia chomeka kakalamu. Kumbe amepindisha. Wakija na nani wale wanaolinda soko, anamwambia mchezo umeisha. Sasa amekuja sasa bwana wa shamba. Hataki kamari duniani. Amekuja kukomesha mchezo wa kamari. Hataki wacheza kamari. Hii dunia imejaa wacheza kamari. Wacheza kamari ni waongo sana. Na anayeongea maneno yana maana maneno ya kukuibia, na maana yanafanana na ukweli. Sasa amechoka kuona watoto wake wanalia. Wameenda kulioni kuemea, ameibiwa hela na wacheza kamari. Amechoka kilio cha watu wake wanaibiwa na wacheza kamari ndani ya masoko. Hasira hii na watafuta wacheza kamari, sio ya kwako. Bwana anasema waambie watoto wangu, hii hasira sio ya kwao iliyowatuma kwenda kwenye masoko, ili ya wacheza kamari. Wakae watulie, nisiwaone wanangu wamesimama kwenye makundi ya wacheza kamari. Ndio nitawafananisha kama wacheza kamari. Ndio maana anasema anakuja kwa hasira. Na anayetambua kwamba ni hasira ya Mungu ni hili kanisa pekee. Na anataka ili upone. Dunia imejaa wacheza kamari. Na mcheza kamari tunamjua ni mwongo, mtapeli. Nakwambia ongeza, ukiongeza utakula. Anataka soko lake alione lina amani. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Hao nielewe? Amechoka. Lakini jumbe zote analitaka kanisa lisimame. Na maana tusimuingilie kwa mawazo, kwa kinywa. Anataka atuone tumenyamaza nini? Kimya. Kama ulivyonyamaza kimya kwenye mvua ile, na wewe uendelee kunyamaza kimya. Umwachie Mungu. Yeye ana shida na shetani, ana shida na wacheza kamari. Hao ndio waliokuja nani kusema nao.
Ikiwa umeungana na wacheza kamari, atakutupa mbali. Anataka wewe aliyekukataza kucheza kamari na ukamwelewa asikuone na wacheza kamari. Hasa aliyeokoka tena anacheza kamari. Ndio maana ili kanisa sisi tunakatazwa kucheza kamari. Sasa kama umeacha kucheza kamari, usitembee na wacheza kamari. Eti mtumishi wa Mungu, mtu aliyeokoka anacheza kamari? Ameokoka. Na sisi hapo tunafundisha wokovu. Wacheza kamari hatuwataki duniani. Utapeli hatutaki, wizi hatutaki. Mtu aliyeokoka ni mcha Mungu, ni mwadilifu, ana upendo na mshikamano na amani. Ujumbe wa nne wa Sara Alex amezungumza na kuja, ila anamaanisha tu kanisa litulie. Hana shida na kanisa, ana shida na wacheza kamari. Amekazia ujumbe, nachukua pointi kubwa. Akasema kwamba linakuja, ila wewe umeshatambua kwamba anayekuja nani? Dunia haielewi. Anasema na wewe unaelewa. Amesema kwa hasira, kwa uchungu. Anasema na maana dunia nataka nije na maana nijue, ila naanzia nyumbani. Huwezi ukampiga mtoto wa jirani wakati mtoto wako amekunya hapa. Watakuuliza, mbona mtoto wako naye ana mavi? Umuoshe kwanza mtoto wako awe safi, alafu ukianza kumpiga mtoto wa jirani ili waone usafi wa mtoto. Kwa nini anasema hivi? Anaanza kusafisha nyumbani. Na anasema hivi, wakati nasafisha nyumbani, na maana mataifa watajifunza katika usafi wa nyumbani. Kwa nini anaanzia nyumbani? Maana ameweka miguu Mungu aliye hai Tanzania. Nasema nyumbani katika nchi. Anataka atoe uchafu. Na akasema hivi, na maana ni heri Sodoma na Gomora wangelikuwepo, angewaambia kwamba ni heri kuliko mambo yanayokuja. Ukitaka kumfundisha mtoto wa jirani asije kwako ana tabia mbaya, na maana mpige mtoto wako, unamwambia kwamba sitaki kukuona unatembea kwa majirani, sitaki. Na yeye baba wa majirani atawaambia msiende pale, mlisikia siku ile. Anasema nataka nifundishe dunia kupitia nchi, mpaka kila mtu aite Mungu uko wapi. Amesema sio mimi nakazia ujumbe wa Mungu. Amesema Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwamba anataka aje, kwamba gharika lake aliyoliandaa sio kwamba Sodoma na Gomora ni heri. Ameandaa Mungu. Sasa wewe kwa nini anakuletea ujumbe? Hataki kukuona hata wewe Fundishe kwa vitendo, maana kwa kuwahubiri wanasema ni usanii. Yaani mataifa anataka wanyoshe kwa vitendo kama alivyovifanya. Na ndio maana hata Sodoma ina maana aliachilia moto, yale ni matendo. Lutu alihubiri sana, watu wanazini, watu wanaiba. Lutu alionekana kama msanii, Mungu akaachilia moto mji wa Sodoma akauteketeza. Kwa Nuhu Mungu alihubiri sana, watu wakaendelea kulewa, wakaendelea kuroga, wakaendelea kuwa waganga. Kwa Nuhu Mungu akamwambia kila mwisho wa uovu wa mwanadamu umefika mbele zangu. Akamwambia ingia ndani ya safina, lionyeshe matendo. Na huu mwisho wa dunia, Mungu dunia hawezi akaigeuze ikaabudu. Dunia imejaa udhalimu, mpaka aonyeshe matendo, action ya matendo. Injili ya matendo mzee. Hata kama hujui mlango wa kanisa utautafuta. Injili ya matendo ndio anataka atembee nao katika uso wa dunia. Sasa anasema kwamba watoto wangu, naomba mtulie, sitaki shari na nyie. Nataka hasira yangu isiwaangukie nyie. Nina hasira na waovu, nina hasira na dunia. Dunia imejaa machafuko, dunia imeacha haki, dunia imejaa uongo. Nina shida na walio wachafu. Sasa ameleta taarifa kwamba hasira alionayo ni zaidi ya Sodoma, na ndio maana ametaja gharika kwamba nimeachia gharika kwa muda mdogo tu, na maana gharika lililoandikwa kitabu cha Mwanzo sura ya 7 na mstari wa kwanza sio gharika la mvua ya kimwili, ni gharika la matendo. Anataka dunia impokee Mungu, anataka wanadamu watambue Mungu yupo, amewaumba, wamheshimu Mungu, wamtukuze Mungu, wamwabudu Mungu. Hicho ndicho anakitaka. Kuhubiri tumehubiri mno, kila mtu ana mambo yake. Ameingilia kati, amesema kwamba wahubiri nyamazeni, nina injili nyingi. Amesema wahubiri, mmehubiri sana, nyamazeni, nina injili nyingi, ila injili inayokuja nayo ni injili ya matendo. Hata kiziwi atasikia, hata mganga ataona, hata mchawi ataona. Kila mtu atatetemeka huu mwaka. Huu ujumbe umejaa ghadhabu. Anamwona Mungu kwa umbo la mlima, anaona radi. Hiyo ni hasira ya Mungu. Sasa hivi mataifa yote hawatambui hasira ya Mungu imewaka, wanapapasa papasa. Tunaojua ni sisi wana wa Mungu aliye hai. Hakuna anayejua kwamba hii ni hasira ya Mungu. Walizoea watu kutambua kwamba shetani ana hasira. Mungu ana hasira zaidi ya shetani.
Mataifa yote yashuke chini yake. Anasema kwamba anayaona mataifa yanaimba wimbo huu. Anataka watu wote wawe na heshima na adabu na utii mbele za Mungu. Asipofanya hivyo Mungu, wanadamu wamejaa viburi. Mpaka Mungu amekuja kuingilia kati, mpaka Mungu ajipambanue, tumjue. Asipojipambanua, na ndio maana kuna watu wengine wanasema kwamba hakunaga Mungu, mnadanganywa. Huu mwaka kila mtu atasema Mungu upo huu mwaka huu. Na hiyo iliyopita, hiyo ni salamu. Alikuwa anagonga mlango, anasema nakuja. Yaani hawakuja, anagonga mlango, dunia mpo? Wakaitikia tupo. Anamwambia anakuja, na amesema anakuja. Yaani hagongi tena, ataukuta tu mlango uko wazi na anaingia. Sasa jumbe hizi ni kwa sababu Mungu anatupenda, hapendi tuangamie, na wala dunia hapendi angamie. Anataka watu wamgeukie Mungu. Asipofanya hivi, dunia imepotea. Watu hawaelewi, watu wamejaa udhalimu, wamejaa viburi. Amekuja aliyetuumba, yaani anataka tuishi kama mbinguni. Mbinguni wana sura moja, na anataka duniani aone mataifa yote ana sura hii. Haya siyo yangu, na kazia ujumbe wa Mungu wa mianga. Zumaridi mamlaka Bwana. Ukae ndani yako wewe kanisa, tena una heri. Shika ujumbe huu, kaa utulie. Wewe umeokoka, kaa utulie. Kazi yako ni kuombea watu ambao hawajamjua Mungu awe salama. Hicho ndicho tunafundisha sisi wachungaji. Leo ujumbe Mungu anaionya dunia na anakuonya hata wewe. Ndio maana tukae katika level anaoitaka Mungu. Mungu amekuja kuinyosha dunia. Hapata kuwa na mkubwa wala mdogo. Watu wote watakuwa kama Piriton. Amekuja mwenye dunia, ila anatanguliza ujumbe. Sasa na kipindi kile alitupa ujumbe, ujumbe tumeuishi, na tena ametuambia kwamba anakuja tena. Kama yale aliyosema tumeyaishi, tuamini na yale aliyoyasema tutakuja kuyaishi. Sasa jumbe zote analitaka kanisa litulie. Tena wakati wewe kanisa unayetambua, wewe unayetambua kwamba Mungu yuko duniani, nina maana acha kabisa kuongea ongea. Kazi yako ni kuomba, labda na kumwomba Mungu airehemu dunia, awasamehe watu ili ghadhabu yake ipungue. Hiyo ndiyo kazi ya Wakristo waliookoka. Sisi hatuna vita ya mawe, sisi vita yetu ni maombi. Ndio maana hata huu wakati uliambia kwamba wewe kaa tu ndani omba, basi waombee watu. Na sasa hivi anatupa sisi tunaojua ili tuwafundishe wasiojua waache kumkasirisha Mungu. Hata maombi yetu sisi tukiomba Mungu ataweza kuyasikia, maana hawajui walitendalo. Hata Yesu alisema Bwana wasamehe, kwa maana hawajui walitendalo. Pengine tukiomba sisi wana wa Zumaridi, Bwana tukiwa tumeungana Na dunia kwa ujumla. Ujumbe umejaa hasira na maonyo. Kwa nini Mungu ana hasira? Dunia imejaa uovu. Dunia imejaa uovu. Dunia haina haki. Watu tumekengeuka, watu tumemwasi Mungu. Tunaishi kama tumejiumba. Tunaishi kama hatuna mipaka wakati tumewekewa mipaka na Mungu. Sasa Mungu anataka watu wa kizazi hiki wamuone Mungu uso kwa uso, ila anasema anakuja kwa matendo. Injili imehubiriwa sana, haoni watu wanatetemeka. Anaona viburi vinapanda tu, anaona ujuaji unaendelea tu. Mungu ameingilia kati. Sisi amesema kwamba nyie nyamazeni. Na mimi nakukumbusha leo, nyamaza, usiongeongee, usimpangie Mungu cha kufanya. Kazi yetu atuone tunaomba na kuacha mabaya. Full stop. Tunaenda sawa sawa hapo. Kuna maana ujumbe utujenge kwamba kanisa lote tuamini haya yote yatatimia, na tuamini kwamba Mungu ndani ya mwaka huu anawatoa watu wake, dunia itaona. Ila anataka kwanza, wakati anakuja kuwatoa, kila mtu ameinama chini, kila mtu anasema Baba uko wapi? Baba tusaidie. Ndicho anachokitaka siku zinazokuja, na ametanguliza ujumbe. Na ndio maana hata sisi huu upepo hakuna aliyetetereka, kwa sababu Mungu alikwambia nakuja na mvua. Kwanza sasa tena nakwambia nakuja na gharika. Anakuja Mungu, sio mwanadamu, anakuja na mvua, anataka watu wote waokoke. Sasa sisi kinachotakiwa tunyoshe njia zetu. Amina, haleluya, namalizia. Tunyoshe njia zetu. Kanisa, usiongeongee huko ndani ya safina. Amina. Usiongeongee. Ukiongeongea ukamchukiza Mungu, atakutoa ndani ya safina, atakutupa nje. Gharika likija litakukuta. Hili haliwezi kuzuiliwa kwa sababu sio la mwanadamu, ni Mungu. Pona pona yetu sisi tusimkasirishe Mungu kama wana wa Israeli. Alikasirika akaipasua ardhi, wana wa Kora wakamezwa. Na ndio maana anatuletea ujumbe sisi ambao tunamjua, tukae vizuri, tusimtie hasira Mungu. Sasa hivi usiongeongee, subiria wakati wa Zumaridi. Amina. Asimuone mtu anaongea ongea ndani ya roho. Mbona Bwana anasema, wewe nyamaza kimya na kuacha dhambi. Una maana wokovu maana yake ni kujitenga na mabaya, ndio maana ya wokovu. Wewe ukaniambia kwamba unasali, umejaa uongo, umejaa dhuluma, unamuomba Mungu gani wewe? Si ni shetani huyo? Kama unasali unasema uongo, si una shetani? Anayemuomba Mungu awe na kweli. Sasa sisi ambao tumeokoka kwa Mungu, anataka aendelee kutuona tunaishi katika maisha ya haki na kweli huu wakati. Asimwone mtu anamjaji, usimjaji Mungu na mipango yake, atakutupa nje ya safina. Leo wakati asingetuweka ndani ya safina, na maana tungeteketea. Safina kama wakati wa Nuhu, Nuhu ilimsaidia safina. Kuna sasa Ni juu ya shetani. Hata Biblia imeandikwa hivyo. Mke na mume msipigane, jirani na jirani msipigane. Wewe umeokoka, amina, haleluya. Wewe na maana wajifunza ambao hawajaokoka, tuwe watulivu mitaani, tuache mabaya ili ghadhabu ya Mungu isije ikatukuta. Ametanguliza ujumbe, narudia na kazia. Jumbe zote ambazo zimekuja hapa, analitaka kanisa litulie katika ulimwengu wa nini? Walo nyamaze kimya, asikie tu sala na maombi peke yake. Hataki kuliona kanisa wanazini, hataki kuliona kanisa wanatapeli, hataki kuona waliookoka ni waongo, hataki kuona wanakunywa pombe, hataki kuona wanafanya fujo, wanapigana. Huo unakuwa sio wokovu. Wewe unamwabudu Mungu wa kweli, wale wajifunze. Mtu aliyeokoka ni mwamuzi. Ukiwakuta watu wanagombana, unaingilia kati, unawaamua. Huo ndio wokovu, na huo ndio tunautangaza ndani ya kanisa hili. Wokovu uanzie majumbani tunakoishi, na ndio maana anatufundisha hapa. Tukitoka hapa tunaenda kuishi na jamii. Ukaishi na jamii vizuri, jamii wajifunze kutoka kwako, wapatanishe ndugu, wapatanishe majirani. Ndio maana ya uamuzi, ndio maana ya Ukristo. Kwa watu wasiojua, ingilia kati, wasaidie mawazo kwamba na maana haya Mungu yanamchukiza, kama ujumbe aliyoutuma ametuletea sisi tunaojua. Sasa Mungu ameleta ujumbe, ana hasira. Sasa tuombe, hiyo ndio atuone kazi tunaifanya, asituone tunakunywa pombe, asituone tunapigana, asituone tunazini. Ametuletea ujumbe, tuombe ili Mungu asimame. Hataki kutuona tumejichanganya. Tulia kabisa wakati ghadhabu ya Mungu imewaka. Na manabii tulieni, wazee wa kanisa tulieni, waimbaji tulieni, watu wote tulieni. Wakati ni Mungu anaongea kwa matendo. Huo wakati sio wa kujichafua, hata kumkosoa Mungu. Huo wakati hataki kutuona, atuone tunamshukuru Mungu na kumtukuza na kuomba basi, na kuwahubiri watu wamrudie Mungu, waache njia mbaya. Hiyo ndiyo kazi ambayo tumepewa sisi. Hata mitume wa Yesu walihubiri Injili. Hata sisi hapo tunajengwa waache mabaya. Mabaya tukiyaacha, tuwahubiri watu waache mabaya, watende mema, dunia irudi kwenye haki. Hatuletii Mungu ujumbe na maana ili kujifurahisha, analeta ujumbe ana maana. Kukaa kwetu vizuri kutamfanya Mungu atengeneze njia kuikomboa dunia. Tunaenda sasa, watumishi wa Mungu. Ndiyo maana ya jumbe hizi. Na kipindi kile alituletea jumbe, tulijengwa hivi hivi na baba yetu, na kweli tuliyashika, ndiyo usalama wetu. Na sasa tena ameleta jumbe, na leo tena amezikazia, na atakuja tena kusummarize, lakini anakutaka pointi ya jumbe hizi, anataka ukae utulie ili uwe salama, usitetereke, usiyumbishwe na hali ya hewa. Wewe tulia, una Mungu aliye mkuu, aliyeyatenda kwa wakati uliopita ni makubwa sana, yale yanatosha, ni injili tosha.
Si bado unatembea, ni injili tosha. Mungu alisema atakulinda, na hili linalokuja, tukikaa ndani ya safina, tukanyamaza kimya, tukapandisha maombi, naamini kwamba Zumaridi atatuatamia, tutashinda na tutavuka, tutavuka. Hicho ndicho anataka akione ndani ya kanisa lake, asione kitu kingine, asione manunguniko. Usijaribu kumkosoa Mungu kwa mipango yake. Kazi ya kukomboa dunia, acha. Acha kuikunja dunia, watu wapondeke, acha. Amesema tunyamaze kimya, tumwachie yeye Mungu. Ataiponya dunia. Hawa ni watu wake, nao atawatoa tu. Hajawakomboa ili waje waishi hapa ili weje. Amekomboa ufunguo, amekomboa password, amekomboa sanduku la hazina, amekomboa kitabu cha matendo, amekomboa fimbo, mwanga na kadhalika. Na amekuja sasa kuzilisha katika mwili. Sasa wewe unayejua, kaa utulie. Tusinungunike, tuache mabaya. Tena wakati wa kujichimbia kuomba. Na ndio maana ile wiki inayoanza Jumatatu tunaanza maombi. Bila ya kuomba, hii hasira ya Mungu, hata wakati tusingeambiwa na Baba tuombe, ingelikuwa ni shida. Na tena tuambia tuanze kuomba ile wiki, tuombe ili hasira ya Mungu isiendelee kuwaka juu yetu. Tumlilie Mungu. Tukijinyenyekeza chini ya Mungu tukaomba, Mungu atasikia. Tuje Jumatano, tuje hapa tuombe. Kazi ya watu waliookoka ni kumwomba Mungu ili Mungu aponye mataifa, awasaidie watu wake, awasamehe, asije akawaangamiza. Jumatano unakuja hapa kuomba, Ijumaa unakuja hapa kuomba. Tunamsihi Mungu. Sisi kazi yetu ni kuomba, hatuna kazi nyingine. Kumwomba Mungu atutenge na mabaya, mabaya yaepushe, kuiombea dunia. Na ndio maana nakukataza mabaya. Huwezi ukapeleka hasara kwa Mungu akazipokea wakati una uovu, na ndio maana tunaukataza, acha kwanza mabaya. Ukiomba sasa maombi yako, maombi ya mtakatifu yanamgusa Mungu. Watu wakasema kwamba eti tunaitisha eti kongamano la kuomba Mungu, mna uzinzi, mna uongo. Hayo maombi anasikiliza Mungu gani wakati mna uchafu? Unatambua kabisa kwamba mimi matendo yangu ni mabaya, halafu unaitisha eti kongamano la kuombea. Unamwomba Mungu gani? Wote mnaomba ni wachafu, wazinzi, humo humo mnaziniana humo humo, mmebebana humo humo. Mungu anasikia maombi gani hayo? Si watu wanamchezea Mungu? Na ndio maana wewe tunakukataza, acha mabaya, acha ugomvi, acha uongo, acha utapeli, acha uzinzi. Wewe mtakatifu. Anasema kwamba Mungu anasikia maombi ya watakatifu yanafanyika kuwa manukato. Maombi ya wenye dhambi ni kelele. Watu wanaomba sana milimani, kwa nini Mungu asikii? Wanaomba ni wachafu, hajaacha njia mbaya, nyuma ya pazia na uchafu. Alafu anasema Bwana Yesu onekane, aonekane pachafu wakati ni mtakatifu. Anayeomba anatakiwa awe mtakatifu. Hii maombi yamfikie mtakatifu, na ndio maana tunakuonya wewe, na ujumbe umetoa maonyo, tuache mabaya. Hasira Mungu imewaka duniani, kwa watakatifu tuanze kuomba Jumatano na Ijumaa na kuendelea, ili Mungu aikumbuke dunia.
Mnanielewa? Jumatano tunaanza maombi, na ndio maana ujumbe umetuonya, umetuelekeza. Ukinung'unika tu umechafuka. Ukiomba yale maombi Mungu ayasikia. Anasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele, hasikii. Ndio maana tunakukataza unayemjua Mungu. Umesikia sauti ya Mungu kwa kinywa cha manabii ameeleza. Sasa tunajipanga Jumatano tuanze kuomba, tumlilie Mungu aliyeumba watu wake, awasamee, akumbuke rehema Mungu, awasaidie, aiponye dunia, akumbuke watu wake, maana hawajui walitendalo. Na Ijumaa, ila uepuke mabaya, ili Mungu asikie maombi yetu, ili atakapokuja kuanza yeye ratiba yake ya kutaka watu wamjue, ina yale maombi ya tukinge. Bila ya kuomba huwezi vita ya kiroho. Shetani ana nguvu. Tuna ila tukiomba tuna Mungu mwenye nguvu kuliko shetani. Unaalikwa kwenye maombi Jumatano hapa tuombe, tumlilie Mungu. Hata waliolala makaburini Mungu na maana wakumbuke, maana imeandikwa siku za mwisho yeye atakuja na parapanda na mwaliko. Wote walioko makaburini, makaburi yatapasuka, wote watafufuka, watainuka kumlaki Bwana mawinguni. Tuje tuombe Bwana, tumuombe Bwana, maana ni siku za mwisho hizi. Tumuombe Bwana apasue makaburi, wafu walioko makaburini wainuke na miili yao, wakamlaki Bwana mawinguni. Simeandikwa sala za watu sala za wafu. Tunakuja kuomba wafufuke. Kwa tuje tuombe. Maombi yako lina maana, yana neema kubwa. Zumaridi atayasikia na ataponya dunia. Tuombe kwa haki kama Elia aliomba kwa haki akaifunga mvua. Mungu amesema kuna mvua, tuombe. Kama Elia aliomba akaifunga mvua, tunaanza maombi Jumatano hapa. Tuombe kama Elia mpaka kieleweke. Na tena Elia akaomba akaifungua mbingu, mvua ikanyesha. Tunaenda sawa sawa. Yaani waombaji wana heri. Tuombe kabisa Jumatano na Ijumaa, wazee wa kanisa na manabii. Tuungane, Mungu asikie sala zetu mpaka mbingu itetemeke. Ajiulize naitwa wapi? Bugugu. Kwa nani? Kwa Zumaridi. Tunamlilia Mungu, kumbuka wajoli wako Baba. Watu wamepotea Mungu, watu wanakunywa pombe, watu wanacheza kamari. Wewe ni Jehova, onekana, okoa roho zao. Mungu awakumbuke wacheza kamari. Kwa tunaanza maombi Jumatano, tuombe ili Mungu atufunike, atusaidie Zumaridi, atufunike na utukufu wake na atulinde. Tuombe na watu, Mungu awasaidie. Tunaanza maombi ya kumlilia Mungu mpaka atasikia tu. Tunamlilia Ndani ya mwaka huu, na tulinde sisi na watoto wetu, sisi na ndugu zetu, sisi na karama zetu, atujaze nguvu, tusitikisike tukaruka ndani ya safina. Usiache maombi. Nadhani mzee umeiona picha ya onyesha. Sidhani kama utaacha kuomba. Maana ujumbe umesikia ni Mungu anasema, ni Mungu anasema, anataka kufanya hivi, ana hasira. Sasa Mungu ametutaarifu, kwa nini tusiombe? Kwa tuombe, tumlilie Mungu, yeye ni mwingi wa rehema. Tumlilie Mungu atufiche, tumlilie Mungu atulinde, Mungu atuokoe kama alivyookoa taifa la Israeli, atuokoe na sisi. Imempendeza Mungu kuiokoa dunia kupitia taifa la Tanzania, hiki kizazi hiki. Vizazi vile aliokoa mataifa kupitia taifa la Israeli, leo anataka kuiokoa dunia kupitia taifa la Tanzania, na sisi ni Watanzania hapa. Tumuombe Mungu, maana imependeza kushuka hapa, na anasema na sisi, na kila mtu amesikia haya maono yote utayatunga, yale yaliyoelezewa hapa tumeyasoma wapi? Maana ni sauti ya Mungu, na tuamini kwamba ni sauti ya Mungu. Naamini kwamba hapa wote tunaelewa kwamba haya yote yametoka kwa Mungu aliye hai, aliyekuja kwa jina la Zumaridi. Maana sio leo kusema na sisi wanga, anasema yanatokea, anasema yanatokea, anasema yanatokea. Sasa namalizia kwa sababu mvua inakuja, mtumishi wa Mungu, andaa chakula. Habari ya Nuhu 7 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, kuna maana kubwa. Alimwambia Nuhu alipotaka kutenda, na sasa Mungu alipotaka kutenda alituambia na ametenda, na sasa tena amekuja kutuambia na atatenda. Andaa chakula, andaa chakula, kuna mvua inakuja ya mawe. Usiandae chakula cha rejareja, mtumishi wa Mungu. Mungu, mvua ikianza kunyesha hautatoka nje. Ikianza mvua kunyesha, wewe ukaenda shambani mpaka ikatike, hautaanika udaga ukakauka. Kwa amesema kuna mvua. Kwa ni wakati sasa ameachilia kamwanga, tafuta chakula kama alivyoambiwa Nuhu, tafuta chakula ujiandae kuingia ndani ya safina. Ndivyo tumeambiwa sisi leo tena. Nadhani kwa sasa hivi kama alivyosema mchungaji hapa baada nani, kabla ya kuja mimi hapa, hautaandaa chakula cha rejareja, maana ulikuwa uamini amini. Ila naamini sasa hivi utaandaa chakula cha kutosha. Maana hatuwezi kutambua kwamba Mungu atainyeshea nchi mvua siku ngapi. Kwa Nuhu aliachilia mvua siku 40. Sasa hivi hajatuambia ile mvua itanyesha siku ngapi, mpaka safina ikaelea juu ya maji, nikaenda kutua katika mlima wa Hararati. Sijui sasa hivi itaenda kutua katika mlima wa Bulyanhulu. Tuandae chakula. Tunaenda sasa watumishi wa Mungu. Uandae cha kutosha, ukitunze.
Mimi sikutani, hata Nuhu aliambia hivyo watu wakawa wanacheka. Sikutani, tunza chakula mzee. Tuna Mungu. Hata wageni waliotutembelea humu, haya naomba muiandike na muyatunze asiliwe na panya. Sasa kwa kale kulikuwa kuna kachungaji kwa Zumaridi alikuwa kamekazana. Tatambua kwamba hapa tunamwabudu Mungu aliye hai, anayeishi. Muyatunze yasiliwe na panya, ushahidi ukapotea. Utakapoanza kunyesha mvua, mtakumbuka kuomba kwa jina la Zumaridi. Kuna mvua inakuja mpaka hata Yesu hautamtaja. Utataja, utabadilisha wewe mwenyewe bila ya kuhubiriwa. Zumaridi onekana. Mseto ukaiona malaria bado tu inakuuma, utaendelea kuagiza malaria. Sasa umekunywa dozi ya malaria, kichwa kinapiga tu cha malaria kinapiga tu, mseto umemaliza, didi umemaliza. Kwa nini usiende kwenye marathon au Fansidar? Kama una ujuzi wa kubadilisha madawa ya kibinadamu, mveno wakuja utaomba matiku, utaomba Yesu mpaka utamkumbuka na Zumaridi. Haleluya! Nakwambia ili jina la Zumaridi watu watakuwa nalitafuta kwenye mitandao. Hebu ngoja nijaribishie na Zumaridi, labda upepo utatulia hapo hapo. Andaa chakula mzee. Mama, andaa chakula mama, kama una kahela mkopeshe mume wako, ili usimdai, muhemee chakula mweke ndani, maana familia ni ya kwenu. Nadanganya mzee. Wakina mama atukopeshe, ninunue junia niweke nisage. Ikianza mvua usinidai, familia ni yetu, watoto basi tusumbue wakati wa mvua. Mvua ikianza kunyesha hutamtuma mtoto sokoni, hata we mwenyewe hautaenda. Angalia mvua ilionyesha hapa, hakuna mtu aliyeenda sokoni. Nikusonda. Mungu asemaji uongo. Andaa chakula, narudia. Sasa ujibane, yani muwe mnakula kama mamisi. Jiwekee akiba. Maana wakati utaenda kwa jirani unaomba muogo, wakati unaokuja hata kama ungemgongea jirani hata fungua, amenyamaza. Hata kama naisikia sauti yako amenyamaza tu. Acha mvua inaokuja mzee, hautafungua dirisha. Anataka Mungu watu wamuite, Baba uko wapi? Ndipo anaitika sasa, anawatoa watumishi wake, niko hapa wanangu, niko hapa. Kila mtu amesarenda, anatoa mamazi. Nataka kukomesha wazinzi. Wakati uliopita tu hapa, nani aliyemwambia tukutane gesi fulani? Hakuna mtu aliyeandika message za mapenzi mvua iliyonyesha. Kila mtu anaomba, Baba niepushe na hili, Baba linda roho yangu. Kusota kidogo. Hakuna aliyeenda kufungua dirisha. Ndio Mungu anaitaka dunia hiyo. Hapata kuwa na mtu wa kujiuza. Nani aliyesimama makoroboi pale kutafuta?
Na starehe kwenye amani. Hata pepo la uzinzi lilinyamaza hizo siku. Kimya. Kumbe na lenyewe waga linasikiaga tu. Pepo la kunywa pombe hakuna. Aliye tunaenda bai kimya. Pepo la pombe likanyamaza kimya ikatulia. Ndio Mungu anaitaka hiyo dunia. Hata waganga hakuna aliyepandisha pepo hizi siku. Kimya. Ndiyo ghariki inayokuja, amesema Mungu hatani. Sasa andaa chakula. Mungu amesema kwamba hasira yake hayupo akuizuia, labda tu Zumaridi. Zumaridi akimwambia baba acha, anamsikia kwa sababu ndio amepewa maono. Sasa yeye amesema kwamba hayupo wa kunizuia ila isipokuwa mteule aliyempa kazi. Sasa amekwambia andaa chakula. Si umesikia mazao ya hapa Ikulu yalikuwa yananawiri tu mpaka watu wakaanza kuuliza mbona mazao hapa hayajaharibiwa na mvua. Hiyo ni Kiswahili cha Mungu. Sasa andaa chakula, andaa maharage, andaa chakula kisichooza. Usiweke mabilinganya haya ya kunyauka siku mbili tatu yakaoza mzee. Utatupigia simu na mimi simu yangu nimeitoa hewani, nimeweka kandege, nimejikinga mvua. Sio wakati wa kuazimana moto. Nunua kiberiti, pakiti za kiberiti weka mle. Hautafungua mlango ile mvua ni ya mawe mpaka madirisha ataingiza maji. Nunua kiberiti cha kile cha njiti na ununue kiberiti kile cha nini? Cha gesi. Unawasha tu, utaenda kumwazima nani? Sisi tunakwambia nunua chakula, nunua maharage, kitu kisichooza, dagaa anika, weka ndani. Amina, haleluya. Saga karanga. Unaweza ukawa unaweka kwenye mboga zako hata kama nani nyanya zipo na chumvi. Acha mtumishi wa Mungu wakati wa shida, acha. Sisi Mungu ametuambia na sisi tunakazia. Sasa ukipuuza utakuja kulia. Ayubu utakayemlilia, maana Mungu ametoa taarifa. Kama kipindi kile alitoa taarifa, na kweli taarifa aliyoitoa tumeiona, na sasa tena amerudia kwamba nakuja, na amesema hivi hivi kama alivyosema mwanzo, waambie waandae nini? Chakula. Tena andaa chakula, andaa mahindi, andaa ulezi kama unaweza saga, mtakuwa mnakoroga na uji mnakunywa mpaka Mungu atakaposema yatosha. Yeye mwenyewe. Sisi hatuwezi kumzuia nani? Mungu kutenda. Atukuze Baba yetu Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi atubariki sana.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews